Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemshutumu Rais William Ruto kwa kile alichoita mpango wa kugawanya eneo la Mlima Kenya, akisisitiza kuwa eneo hilo lazima lisimame kama moja. Gachagua pia amemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutochukua mkono wa Ruto, akionya kuwa kushirikiana naye kutamfanya kuwa mshiriki wa maovu ya utawala wa Rais William Ruto. Akihutubia waumini katika kanisa la Pefa All Nations Karatina, kaunti ya Nyeri, Gachagua amemshutumu Rais Ruto kwa kutaka kugawanya jamii ya Mlima Kenya kisiasa, akisisitiza kuwa wakazi wa eneo hilo lazima wawe wamoja.
Nataka kuuliza William Ruto, please accept the reality. Things are thick for you, especially here in the mountain. Intimidating leaders will not help you. Stop using the criminal justice system to force people to support you. Wewe kuja kwa raia uongee na watu, tafuta pesa ya kutosha ukuje hapa mlimani.
Gachagua pia amemshutumu waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kile alichodai kuwa ni kuhusika na magenge ya wahuni yanayowahangaisha Wakenya.
Hii nchi umewachilia vijana watoto, wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo mtukutu, umempatia docket ya interior, ako na 104 gangs, ndio anawapatia pesa kuumiza Wakenya.
Aidha, Gachagua amesisitiza kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta hafai kusumbuliwa na kuhusishwa na siasa za sasa, akimtaka kujiepusha na ushirikiano wa Rais William Ruto.
We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tudili na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta, he is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean.
Katika kujenga ngome ya kisiasa Mlima Kenya, Gachagua amesema kutakuwa na uteuzi huru na wa haki, akisisitiza kuwa wanachama wanapaswa kuchagua viongozi wao kwa uhuru. Gachagua aidha ametangaza kuwa hapo kesho atawapokea wageni kutoka eneo la Mlima Kenya Kaskazini katika mwendelezo wa mikutano yake ya kisiasa na juhudi za kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa maeneo ya Mlima Kenya.
Kesho niko na watu kutoka Isiolo, Marsabit, tusukume hiyo ni Mount Kenya North.
Kauli hizi zinajiri wakati mvutano wa kisiasa kati ya Gachagua na kundi la viongozi wanaoaminika kuwa karibu na utawala wa Ruto ukiwa unaendelea, huku jamii ya Mlima Kenya ikibaki kuwa eneo muhimu katika siasa za mwaka 2027. Rajab Juma, Runinga.